Haleluya. Akawapeleka kwa huyo mfalme sasa. Alipofika hapo kwa mfalme sasa, akaomba tena, akasema Mungu wafungue macho. Haleluya. Wakafunguliwa macho sasa, wakapata kuona wamefika kwa adui yao, wamezingirwa sasa, wako Samaria. Haleluya. Mfalme akasema ya kwamba, akamuuliza Elisha, niwafanye nini hao? Niwapige? Niwapige? Haleluya. Elisha akasema usiwapige. Haleluya. Wapikie chai wakunywe. Haleluya. Wakapikiwa chai wakakunywa chai. Haleluya. Tunaambiwa ya kwamba alafu wakaachiliwa wakarudi. Tunaambiwa kwamba huu mstari wa mwisho aliposoma mtumishi Akiba ya kwamba walienda na hawakurudi tena. Haleluya. Pia wewe ungemfanya hivyo huyo adui yako, hangerudi tena. Haleluya. Kwa sababu angekuwa Elisha angefika pale akamwambia mfalme, wapige hawa tu wamalize tuwakatekate. Haleluya. Yule mfalme wa Washamu kule angesema kwamba wacha nitume jeshi langu lingine kubwa likawamalize. Haleluya. Lakini Elisha kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaona, anafahamu, akasema tuwatendee mema hawa. Haleluya. Yaani wamekuwa mikononi mwetu, tunaweza kuwafanya vile ambavyo tunataka, lakini hatukuwafanya. Haleluya. Warudishe. Waliporudi kule, tunaambiwa kwamba hawakurudi tena. Haleluya. Pia wewe yule adui yako utakapomfanyia mema, amekuja kwa mabaya, lakini wewe umfanyie mema. Haleluya. Akitoka hapo hatarudi tena. Haleluya. Hataenda tena kupanga mabaya juu yako. Haleluya. Atajiuliza, yule hata nilikuwa nimempangia mabaya, kumfanyia mabaya, lakini yeye hata ameenda nikaribisha vizuri. Alikuwa na uwezo wa kunifanyia kitu kibaya, lakini yeye akanifanyia mazuri. Mimi hiyo hata akituma tena kwamba aje akue, anasema mimi sitaweza. Kama ni huyo sitaweza. Kama ni mwingine nitume nikaoe mwingine. Lakini kama ni huyu mtu fulani, mimi sitaweza. Haleluya. Wewe mtu wa Mungu, umwambie Mungu akufungue macho. Pia wewe ukapate ule ufahamu. Kwa sababu tumeambiwa kwamba tuko na macho lakini hatuoni. Tuko na masikio lakini hatusikii. Haleluya. Kwa hivyo Mungu angekufungua macho ukapata kuona pia wewe, hakika tungeendelea kusimama katika hii safari ya wokovu.